Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, karibu mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku nyingine tena hii hapa tunakutana tena hapa katika dawati letu zuri kabisa, ili hapa napokusogezea vichwa vya habari ambavyo vimejitokeza nchini kwetu Tanzania. Kumbuka leo ni Jumamosi hii hapa nzuri, Jumamosi ya Sabato ya tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, nikukaribisha moja kwa moja katika vichwa vyetu hivi hapa ambavyo nimekuandalia siku ya leo ya Jumamosi, na kama ndo kwanza unaingia katika channel yako hii hapa, basi nikupe maelekezo kidogo ya kuweza kusubscribe channel yako hii hapa yani kujiunga na hii hapa channel. Kuna neno jekundu hapo zuri ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya kulibonyeza tu ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea basi haya magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi. Na kama kawaida, mimi huwa naanza na magazeti ya michezo pamoja na udaku. Na siku ya Jumamosi leo gazeti la udaku ambao waga lina pamba hapa waga ni risasi ile hapa kama unavyoliona, na ndo tunaanza nayo hapa mpenzi mtazamaji. Risasi wanakuambia polisi hatuna taarifa Zitto kutishiwa kuuawa. Anakuambia Spika Ndugai amkaanga CAG mbele ya Rais JPM. Haya, anakuambia chini, anakuambia madai ya ajabu kwa mwanafunzi ahimizwa kusoma achoma nyumba. Umeona, anakuambia mama yake angua kilio asimulia mkasa mzima. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta yapo habari. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Amber Rutty mumewe wapata majanga tena. Anakuambia afya Rose Muhando, Mungu ametenda. Hapa anakuambia Mbongo auawa kinyama Sauzi. Anakuambia ni wakati akijiandaa kurudi nyumbani Bongo. Ukurasa wa 8 unaweza kuikuta hii hapo habari ya huyu hapa Mbongo, anakuambia leo wawa kinyama. Haya, tuingie katika gazeti la michezo. Hii hapa ni Mwana Sport, wanakuambia mziki mnene Simba wahama hoteli Kagere aigomea AS Vita au Sems aja kivingine. Wanakuambia Yanga ya uficha ubingwa hapa. Anakuambia Rais Kabila naye aibeba Simba DRC. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia kufa na kupona, Arsenal Chelsea wapambana wakimhofia Lox Jael. Sawa sawa, Loski Jael. Mpenzi mtazamaji, haya ni magazeti ya michezo, nilikwambia ni machache tu pamoja na udaku ambao tunayamaliza, afu tunaingia katika magazeti ya Head News. Mpenzi mtazamaji, sasa katika magazeti ya Head News tunaanza na gazeti hili hapa la Tanzanite. Tanzanite wanakuambia rungu la JPM latua wapigaji mitandaoni. Rungu la JPM limetua kwa wapigaji hao wa mitandaoni, wale wanakuambia sijui nini hiyo hela tuma kwa namba hii hapa. Sasa muda wao umekwisha. Wanakuambia wataka mamlaka mawasiliano kufanya kazi bila woga, ashuhudia mfumo wa kuratibu mawasiliano ya simu nchini. Kama kawaida hapa anakuambia magonjwa 10 kinara kwa kuua. Haya hapa anakuambia Majaliwa agiza NHC kuongeza nguvu ujenzi wa mji wa serikali. Anakuambia CAG Profesa Asadi hachomoki. Pia anakuambia magwiji wa sheria kanuni za bunge wamchambua, wasema neno dhaifu ni tusi kwa bunge. Anakuambia amekiuka maadili ya uongozi. Ukurasa wa 7 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia FIFA yaitwanga barua TFF. Anakuambia yataka maelezo ya kina kusimamishwa kwa Wambura. Wanakuambia Simba kuikabili AS Vita bila Nyoni pamoja na Boko. Wanakuambia Stand United kutibua rekodi ya Yanga leo. Tuingie katika gazeti la Uhuru, wanakuambia Kigwangalla apitisha fagio la chuma bodi ya utalii. Anakuambia magonjwa 10 yaliyoongoza kuua Watanzania ni haya hapa. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta yapo habari vizuri kabisa. Wanakuambia JPM afichua mtambo ulivyookoa mabilioni. Anakuambia yangepigwa na wajanja wachache kupitia simu za kimataifa. Anakuambia sasa kudhibiti miamala ya fedha, mapato ya kampuni za simu. Anakuambia WhatsApp, Skype kumulikwa masaa 24.
Haya, ukurasa wa nyuma wanakuambia Simba tupeni raha, Okwi Kagere wabeba ushindi. Anakuambia Arsenal pamoja na Chelsea kama unavyoona hapo. Anakuambia Yanga mzigoni leo. Haya, tuingie katika gazeti hili hapa la Habari Leo, anakuambia Kigwangalla tengua bodi ya wakurugenzi ya utalii. Anakuambia mfumo mpya simu waingiza mabilioni. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia wadau wataka ukaguzi magaidi waachiwe LATRA. Haya, kwambia bunge letu si dhaifu, linafanya kazi nzuri. Huyo ni Spika Ndugai. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Simba ni vita Kongo, wanakwambia Mourinho hana mpango wa kustafu. Ukurasa wa 22 wanakwambia Yanga Azam FC moto viwanjani leo. Twende katika gazeti la Nipashe. Nipashe wanakwambia magonjwa 10 yaliyoua watu wengi zaidi mwaka 2018. Anakwambia JPM amzungumzia mrithi mikoba yake, anakwambia atia shaka kama atahimili changamoto anazopitia. Anataja sababu kumtumbua kigogo wa TCRA. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari. Anakwambia mafanikio makubwa upandikizaji wa figo. Anakwambia wakalia mawe kwa ukosefu madawati, wakalia mawe kwa ukosefu wa madawati. Wanafunzi hao wamefaulu wengi sana, ila madawati sasa kwa ni shida. Anakwambia RC aingilia kati Dedi DSO kupigana ofisini. Anakwambia Simba pamoja na AS Vita hapatoshi leo. Mamia wafurika kutoa maoni muswada wa vyama. Ukurasa wa 3 pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Kwa nyuma gazeti la michezo, katika upande wa michezo Nipashe wanakwambia Zahera asisitiza mabao mapema. Wanakwambia Simba AS Vita hapatoshi leo. Kocha wa wekundu wa Msimbazi asisitiza wamekwenda kusaka ushindi na si kurukaruka tu. Sawa sawa. Tuingie katika gazeti nyingine la Mwananchi hili hapa, wanakuambia meneja wa hoteli iliyoshambuliwa auawa akitoa huduma Kenya. Ukurasa wa 29 unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakuambia nipe Nandi Ruby na akili za Gigi Mane. Ukurasa wa 13 wanakuambia RPC aliyetenguliwa na Waziri Lugola akamata noti bandia. Anakuambia maajabu ya mkulima asiyeona. Ndio haya hapo. Anakuambia hoja 5 muswada wa vyama vya siasa. Hapo anakuambia Aussems Simba tunazitaka pointi 3 kwa AS Vita. Wanakuambia bodi ya utalii yavunjwa. Anakuambia Maalim Seif achambua sakata la spika pamoja na CAG. Mwili wa Kapange watimiza miezi 7.5 mochwari. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta yapo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Aussems anakuambia wanakuambia tunazitaka pointi 3 za AS Vita. Huyo ni kocha wa Simba. Wanakuambia Yanga yatua Mwanza kuwavaa chama la wana. Twende katika gazeti jingine la Mtanzania. Mtanzania anakuambia Kigwangalla avunja bodi ya utalii, anakuambia Mastar United wampigilia debe. Haya, chini hapo nakwambia JPM changamoto zilizopo zisipotatuliwa sasa sidhani kama ajaye atazitatua. Anakwambia aeleza mkataba ulivyomfukuzisha kazi aliyekuwa boss wa TCRA. Anakwambia homa ya mapafu yaongoza kusababisha vifo kwa mwaka 2017 2018. Sawa. Chini hapo anakuambia kiongozi wa shambulio la Al-Shababu Nairobi, baba yake ni mwanajeshi wa jeshi la Kenya. Anakuambia kiongozi wa shambulio la Al-Shababu Nairobi, baba yake ni mwanajeshi wa jeshi la Kenya. Ukurasa wa 19 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia Simba kuwasha moto kwa AS Vita, Arsenal Chelsea nani kutamba leo? Ukurasa wa 23 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia stendi wapa kuivunja rekodi ya Yanga. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia siku ya leo hii hapa. Siku njema kabisa ya Jumamosi ya Sabato. Niko na gazeti hili hapa la Mtanzania ambao nakwambia JPM changamoto zilizopo zisipotanguliwa Zisipotatuliwa sasa hivi, basi sidhani kama atakayekuja ataweza kuzitatua. Kama ulipitwa na hotuba hii hapo nzito kabisa ya Rais JPM ambapo alikuwa anaongea jana, basi mimi nimekuwekea hii hapo hotuba mpenzi mtazamaji. Hapo kuna clip tu hii hapo, unaweza ukaiclick na ukaweza ukakuta hii hapo interview ya kumradhi, hii hapo hotuba ambayo Rais JPM aliongea mambo mengi sana kuhusu kumtumbua yule jamaa, akwambia eleza mkataba ulivyomfukuzisha kazi aliyekuwa bosi wa TCRA na mambo kabao tu ambao kama unavyojua rais huwa na mambo mengi kiasi cha kwamba labda hadi anakosa muda tu wa kuongea. Basi tukutane kesho mpenzi mtazamaji, hapa hapa katika chaneli yako hii hapa. Usiache kubonyeza clip hii hapo ili kuweza kumsikiza Rais JPM.